Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano Agosti 24 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi tunaanza kufungua kurasa kabisa mezani hapa na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi Tanzania Daima inasema kwamba Hichilema ahidi neema Zambia, Lungu afunguka. Huyo ni Hichilema ahidi neema Zambia, Lungu naye afunguka. Gazeti la Mwananchi inasema Dedi mbaroni akidaiwa kuiba mabati 1172. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema neema ya washukia wabanguaji korosho. Neema ya washukia wabanguaji korosho. Okay, kero za muungano zapata majibu sasa zabaki 7. Okay, hapa nasema kwamba mradi wa kihistoria kuibadili Zanzibar ni wa ujenzi wa jengo la kisasa lenye ghorofa 70 litakalojengwa mjini Unguja. Kuingia katika rekodi za dunia, SMZ yasema ni fursa kiuchumi. Okay, kama unavyoona katika habari picha, hilo ni ujenzi wa jengo la kisasa lenye ghorofa 70 itakalojengwa mjini Unguja. Kwa ni mradi wa kihistoria kuibadili Zanzibar. Abasema mfumo mpya wa kulipa maegesho kidigitali Dar es Salaam. Okay, abasema siku 90 za Ole Sabaya kizimbani. Kiundani zaidi unapata hiyo taarifa katika gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Nabi kambi Morocco haijatusaidia kiufundi. Huyo ni Nabi asema kambi Morocco haijatusaidia kiufundi. Okay, kizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Bosi Simba avunja ukimya Simba Day. Huyo ni bosi Simba avunja ukimya Simba Day. Wachezaji kwenda kwenye timu ya taifa ni utaratibu, lazima waende, lakini kuondoka kwao hakutavuruga kambi yetu. Programu itaendelea kama ilivyopangwa tangu awali. Huyo ni bosi Simba avunja ukimya Simba Day. Okay, tuachane hilo gazeti mezani hapa na kuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Wanasema kwamba mwisho wa ubishi, rekodi bora, wazo gumzo kila kona. Diala naye asaka heshima, Manula noma. Hawa ni walinda milango wa Dar es Salaam Young African. Huyo Dira, huku upande wa kulia namuona Aishi Manula. Okay, naam. Katika Carabao leo ni West Ham vs Arsenal ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Hamptons. Okay. Hey, katua bwana Kofi, sisi tuna watu. Yakabali picha hii hapo inasema he, katua bwana Kofi, sisi tuna watu. Hapa tunamwona huyu msemaji mkuu wa zamani wa Simba Sports Club akiwa amevaa jezi ya Dar es Salaam Young African. Okay, anasema hey, katua bwana Kofi, sisi tuna watu. Okay, Mwana Spoti tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Social naye abezwa. Social naye abezwa. Okay. Sosha abezwa. Klopp Pep wakipewa Man United wanabeba ubingwa. Okay, naam, hiyo ni gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma. Okay, mezani hapa nakuletea gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha vipi? Kurasa zake za mbele inaanza kabisa kwa kutujuza kwamba askofu kila padri apate chanjo ya corona, awataka waumini wawapuuze wanaopotosha. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, kesi nyingine, tozo miamala ya pingwa. Okay, tarehe ya hukumu ya Sabaya yatangazwa. Yatangazwaje? Taarifa utaipata pia katika gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa wa 3. Amesema Dead Sea maofisa Ugavi wahojiwa tuhuma za wizi. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kama Slaa atinga na sanduku Biblia kuhojiwa na kamati ya bunge. Slaa atinga na sanduku Biblia kuhojiwa na kamati ya bunge. Tunamuona habari picha hapo, mheshimiwa akiwa anashuka hapo na sanduku na vitabu vya Biblia. Okay, twende kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inaanza kutujuza kwamba Messi kuanza PSG ikivaa Reims. Huyu ni Lionel Messi kuanza huko PSG ikivaa Reims. Manara sasa rasmi ni kijani na njano, ahidi kufanya kuwa matawi ya juu, awataka mashabiki kuacha kulalamika. Okay, hiyo ni Haji Manara aliyekuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, Haji Manara akizungumza na waandishi wa habari hapo katika habari picha hiyo. Ni baada ya mashauri ya masuala ya mabadiliko ndani ya klabu hiyo. Okay, napendeza. Ndemla naye Ndemla ame ndiyo hivyo tena. Ndemla ame ndiyo hivyo tena. Okay, hatima ya Ndemla nadhani nayo utaipata katika gazeti lako ili la Nipashe upande wa michezo na burudani. Okay, twende tutazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kutujuza kwamba wakuu wa wilaya waingilia kati mgogoro wa ardhi. Au ni wakuu wa wilaya waingilia kati mgogoro wa ardhi. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 9. Hapa sema Slaa aikabili kamati akiwa amejidhatiti. Atinga na rundo la nyaraka kukabiliana na tuhuma zinazomkabili Gwajima kuendelea na kibarua chake leo. Wawekwa kando ujumbe ndani ya kamati hiyo. Okay, habari picha kama tunavyoona hapo. Huku nako UVCCM yaeleza faida safari za Samia nje. Hiyo ni UVCCM yaeleza faida safari za Rais Samia Suluhu nje. Okay, kwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na rais mpya wa Zambia katika habari picha tukiona hapo akiweza kumpongeza kwa kupata nyadhifa hiyo. DC Ilemela haimiza kero za wananchi zipatiwe ufumbuzi. Huyo ni DC Ilemela haimiza kero za wananchi zipatiwe ufumbuzi. Miili ya wafanyakazi watano TRA ya agwa. Hiyo ni miili ya wafanyakazi watano wa TRA ya agwa rasmi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo inasema BMT wafunga uchunguzi cheti cha Bayo. BMT wafunga uchunguzi cheti cha Bayo. Huko nako Taifa Stars kuanza mazoezi leo. Hiyo ni timu ya Tanzania Taifa Stars inaanza mazoezi leo. Okay. Nabi naye atamba mfumo mpya Yanga. Manara atambulishwa rasmi Yanga, awapiga mkwara wapinzani. Okay, inapendeza. Twende Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linasema kwamba tozo za miamala kujenga vituo vya afya. Taarifa hizi utazipata katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo. Anasema hoja 9 za muungano zamalizwa. Hoja 9 za muungano zamalizwa. Ruwaichi aagiza mapadri wachanje kukabili korona. Askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam Yuda Thaddeus Ruwaichi amewataka mapadri wa kanisa hilo waende kuchanjwa chanjo ya virusi vya korona ili wawe salama na wahudumie jamii wakiwa salama. Huyo ni Ruwaichi aigiza mapadri wachanje kukabiliana na korona. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 7. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tuuza kwamba Haji aibukia Yanga. Huyo ni Haji Manara aibukia Yanga. Kocha atamani pambano la Kiduku na Kidunda. Kocha atamani pambano la ao wana masumbwi wa hapa nchini Tanzania, Twaha Kiduku naye Kidunda.
Okay, napendeza. Wapya wamfurahisha Gomes Simba Sports Club. Okay, mezani hapa na gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Askofu Ruwaichi aagiza mapadri wote Dar es Salaam kuchanjwa chanjo ya corona. Awataka Wakatoliki wenye umri wa kuchanjwa nao kujitokeza. Asisitiza Papa Francis alitangulia kuchanja na yeye amekuwa mfano kwa kuwa wa kwanza kuchanja. Pia awataka kupuuza kelele za Gwajima zinazopotosha ukweli kuhusu chanjo za corona. Taarifa hiyo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 4. Kero 11 za muungano zapatiwa ufumbuzi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 pia. Huku nasema Tanzania Kenya kukabiliana kuhakiki mipaka. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Ali Kiba amwaga chozi kisa marehemu baba yake. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Geita Gold washindwa kuwalipa mshikamano milioni 75, wenyewe wadai warudishiwe timu yao. Okay, hao ni Geita Gold washindwa kuwalipa mshikamano milioni 75, wenyewe wadai kuwa warudishiwe timu yao. Usajili DTBFC unatisha. Usajili DTBFC unatisha. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo. Siku ya Jumatano kabisa, ikiwa ni tarehe 25 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi na kutokea siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.